Asante. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi kibali hiki tuweze kuwepo nyumbani mwa Bwana siku nyingine na wakati uliokubalika. Basi nataka nikafanye maombi na kisha baada ya hapo nitakuwa nikiendelea na ujumbe wa siku hii ya leo. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako siku na wakati uliokubalika. Tazama Baba, najisogeza mwenyewe mikononi mwako na nalisogeza kanisa lako mikononi mwako. Hata ndugu zetu waliopo njiani bado na wakabidhi na kuwasogeza mikononi mwako. Mungu, kaendelee kuwa pamoja nasi. Sema nasi tena siku nyingine na wakati uliokubalika, katika jina la Yesu Kristo. Baba uliye mwema na mwaminifu, Baba tunakuomba wewe. Sote tuseme amen. Basi naomba tuketi. Mungu akubariki wewe ambaye umefika katika ibada hii siku na wakati uliokubalika, na tupo katika semina inayohusiana na Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini. Tunajifunza habari za Roho Mtakatifu na tunajifunza mahusiano ya Roho Mtakatifu pamoja na muamini, mahusiano ya Roho Mtakatifu na muamini katika maisha yake. Hapo ndiko ambako tuko pale tukijifunza yale mahusiano. Tuliangalia sehemu ya kwanza habari ya Roho Mtakatifu katika nafsi ya Mungu. Tupo kwenye ile sehemu ya pili, mahusiano na waamini. Na hapa tunaangalia neno la Mungu kitabu cha Yohana sura ya 14 ule mstari wa 16, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Sura ya 14 ule mstari wa 16. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema, and I will ask the Father and he will give you another comforter, counselor, helper. Kwa mujibu wa Biblia ya Kiingereza inaitwa Amplified Bible, inafafanua counselor, helper, intercessor, advocate, strengthener and stand by, that he may remain with you forever. Sasa hapa ndiko ambako tumeupata ujumbe ambao tunatembea nao sasa zaidi ya wiki mbili, tukijifunza tu hicho tu peke yake. Na tumeona sehemu ya kwanza, yeye Roho Mtakatifu katika mahusiano na waamini, yeye ni counselor kwa maana ni mshauri. Tukaangalia sehemu ya pili, Roho Mtakatifu katika mahusiano na muamini, yeye ni helper kwa maana yeye ni msaidizi. Tukaangalia ile sehemu ya tatu, Roho Mtakatifu katika mahusiano na muamini, yeye ni intercessor, maana yake yeye ni muombezi. Na tumeangalia jana tukamaliza ile sehemu ya nne, Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini, yeye ni advocate au yeye ni wakili. Sasa leo tunakwenda kwenye ile sehemu ya tano ambayo inazungumzia mahusiano na waamini, ambayo ni Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini. Yeye tunasema strengthen, kuimarisha au strengthener. Maana yake Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini, yeye ni muimarishaji. Yeye ndio anayemuimarisha muamini. Ana strengthen, anaimarisha. Strengthen ni tendo la kuimarisha. Na hii tunaona kwenye Wafilipi sura ile ya 4 ule mstari wa 13, Wafilipi 4:13 inasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Wafilipi 4 ule mstari wa 13. Kwa hiyo kumbe huyu Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini sio habaki tu kukuombea, wala habaki tu kukushauri, wala habaki tu katika nafasi kama wakili msimamizi katika mambo yako na mengine yote, lakini huyu Roho Mtakatifu anakwenda mbali zaidi. Amina wapendwa. Kumbuka leo hii nitakuwa nikizungumza pengine kati ya leo na kesho na kuendelea, tutatulia kidogo kuangalia hiki kipengele, ni cha muhimu sana. Nafasi hii ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu sana, nahitaji sana unisikilize kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo tunaona Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini, yeye ni muimarishaji. Yaani yeye anakuimarisha. Kazi yake kubwa ni kukuimarisha wewe ili uwe sawa. Anakupa nguvu, anakuimarisha pale mahali ambapo sasa huwezi kuendelea. Roho Mtakatifu anachukua nafasi ya kukuimarisha. Pale mahali ambapo umekata tamaa ya kuendelea, Roho Mtakatifu anachukua nafasi ya kukuimarisha. Unaposoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume, ukasoma kuanzia sura 26 na pia ukasoma ile sura 27, unaona Paulo pamoja na wafungwa wengine wakisafirishwa kuelekea Rumi. Wakia njiani kuelekea Rumi, unaona kile chombo, Biblia inasema kile chombo kikapigwa na mawimbi. Kwa mawimbi kiasi ambacho kikayumba, kikafika mahali. Ukisha safiri baharini mpendwa, usiombee ufikie kwenye hatua hii. Mimi nimewahi kusafiri kwenye ziwa Nyasa na ninaelewa chombo kinapopita kwenye mawimbi. Kwa chombo kikaenda mrama, kikapoteza mwelekeo. Unaposoma sasa maandiko yale, unaona watu wote waliokuwepo mle ndani walikata tamaa. Mabaharia wote walikata tamaa. Wafungwa ambao walikuwa pamoja na Paulo walikata tamaa. Hata maaskari waliokuwa wanawalinda walikata tamaa. Watu wote walikata tamaa katika kile chombo isipokuwa ni Paulo peke yake. Tuko sawa sawa? Unamwona Paulo peke yake akiwa imara. Kwa nini? Ni kwa sababu Paulo alijaa Roho Mtakatifu. Unapojaa Roho Mtakatifu katika wakati ule mgumu, wakati chombo kinapoteza mwelekeo, Paulo aliimarishwa. Roho Mtakatifu anaingilia kati, anakuimarisha. Wakati watu wanafikiria sasa utapoteza mwelekeo, Roho Mtakatifu anaingilia kati, anakuimarisha. Anakuimarisha. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni muimarishaji. Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu ni muimarishaji katika maisha yako. Kwa ina maana kanisa la sasa, wakati ambapo hatujazwi Roho Mtakatifu inavyotakiwa na hatuongozwi na Roho Mtakatifu na hatumpi nafasi Roho Mtakatifu kuchukua nafasi katika maisha yetu, tunapoteza kitu kikubwa sana. Ndio maana Paulo kwa Wafilipi anasema yeye anayaweza mambo yote. Tuko sawa sawa? Tunaweza tukafanya mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Pale tu tunapotiwa nguvu na Roho Mtakatifu ndipo tunasema tunaweza. Tuko sawa sawa? Lakini Roho Mtakatifu akikaa pembeni hatuwezi. Hauwezi ukaenda hata hatua 10 bila Roho Mtakatifu kuhusika. Sawa sawa? Kwa unaweza kuona Roho Mtakatifu. Kwa sasa umuhimu wa Roho Mtakatifu. Sasa nataka tuanze kwa kuangalia hili neno strengthen lina maana gani. Ziko maana kuu tatu zinazoelezea strengthening au uimarisha, kuimarishaji. Ziko maana kuu tatu. Nataka nizielezee hizo kama ndapata nafasi, ili kesho niendelee kwamba ni nyakati gani tunahitaji kuimarishwa. Na lakini leo nataka tuangalie kuimarisha, kuimarishwa au kuimarishwa maana yake nini? Kuimarika maana yake nini? Au Roho Mtakatifu anasema anatuimarisha maana yake nini? Kitu cha kwanza, kuimarika maana yake to be stable. Kuimarika maana yake, neno la kwanza la Kiingereza linasema to be stable. Sasa to be stable maana yake nini? Linaelezea kuimarika maana yake ni tendo la kufanywa kuwa imara zaidi. Kwa tafsiri ya kwanza ya kuimarisha au kuimarishwa maana yake ni to be stable. To be stable maana yake ni kufanywa kuwa imara zaidi. Tunaposema tunaimarishwa maana yake tunafanywa kuwa imara zaidi. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakufanya uwe imara. Unapopita katika shida mbalimbali anakufanya uwe imara. Tuko sawa sawa? Kwa tafsiri ya kwanza ya kuimarishwa ni kufanyika kuwa imara. Sasa mwandishi wa Zaburi sura ile ya 37 ule mstari wa 23 mpaka ule mstari wa 24, Zaburi 37 mstari wa 23 mpaka 24 inasema hivi: hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. 24, ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana umshika mkono na kumtegemeza. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe kuimarishwa kwa mujibu wa Zaburi anasema kumbe hatua za mtu zinaimarishwa kwa na Bwana. Bwana anaimarisha hatua zako.
Unapotembea Bwana anaimarisha hatua zako, anaimarisha miguu yako, anakuimarisha. Anasema naye zinaimarishwa na Bwana. Anasema naye aipenda njia. Anasema hivi, anasema ajapojikwaa, hata kama utajikwaa, maana yake hautaanguka. Ukishakuwa na Bwana, maana yake hapa anasema kwamba Bwana atakushika mkono. Nasema na kumtegemeza. Kwa hiyo unapotaka kujikwaa ukaanguka, kwa sababu utakuwa umeimarishwa, huyu Bwana atakushika mkono, lakini pia utamtegemeza. Na ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu kumuimarisha mwamini. Tuko sawa sawa? Katika hatua zako zote Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Haleluya wapendwa. Katika hatua zako zote Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Hakuna mwanadamu anaweza kusema atakuwa pamoja na wewe isipokuwa huyu Roho Mtakatifu. Kila mahali unapoenda Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Katika hatua zako zote Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Tuko sawa sawa? Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Kwa unachotakiwa ni kutembea, unachotakiwa ni kuongozwa. Ndio maana Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wake, ndio watoto wa kwake au wana wa kwake. Maana yake nini? Kwamba kumbe tunapotembea katika miguu yetu, tunapotembea Roho Mtakatifu anakuwa pamoja na nyayo zetu. Roho Mtakatifu anatuimarisha. Roho Mtakatifu anakuimarisha. Ndio maana mwandishi wa Zaburi anasema hatua za mtu zaimarishwa, unaimarishwa. Wakati miguu inataka kulegea, hatua zako zinaimarishwa. Tuko sawa sawa? Njia yako inaimarishwa. Njia yako inaimarishwa. Sasa hapa tunaangalia kitu gani? Hapa tunaangalia kwamba kumbe kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya muamini ni kumfanya kuwa imara au thabiti kiimani kila siku. Kwa tunaona hapa kumbe kazi ya Roho Mtakatifu, kazi yake kubwa huyu Roho Mtakatifu ni kukufanya kuwa imara, ni kukufanya kuwa thabiti kiimani. Ni huko ndio kuimarishwa. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza ya kuimarishwa. Tuko sawa sawa? Kwamba tunaona unaposoma Waefeso sura ya 3:13 mpaka 16. Nataka tusome maandiko haya. Biblia tunamuona Paulo anawaandikia Waefeso juu ya hali aliyokuwa anaipitia na jinsi gani ambavyo ile hali aliyokuwa anaipitia iliwakatisha tamaa wale Waefeso. Sasa hapa Paulo anaandika haya, na haya ndio alikuwa ni maombi yake. Anasema basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu. 14. Anasema kwa hiyo Roho Mtakatifu, ukatembea na Roho Mtakatifu, yeye atakuimarisha nyayo za miguu yako. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Tuangalie tafsiri ya pili ya neno strengthener. Tafsiri ya pili. Tafsiri ya pili nasema to be stronger. Kwa tafsiri ya pili ya neno strengthener, Maana yake to be stronger. Amina. Ya kwanza to be stable, stability. Ya pili to be stronger. Sasa stronger maana yake nini? Kuimarika ni tendo la kutiwa nguvu. Stronger ni kutiwa nguvu. Amina wapendwa. Tunatiwa nguvu. Sasa hapa tofauti na ile kuimarishwa peke yake, hapa kuna kitu cha ziada tunakipata hapa, kwamba kumbe kuimarika maana yake ni tendo la kutiwa nguvu. Ni tendo la kutiwa nguvu. Na hiyo tunaona kwenye Luka Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 14. Lakini tunaweza tukasoma ule mstari wa kwanza tuangalie kisa chenyewe, alafu turuke tuende kule 13 na 14. Mstari ule wa kwanza unasema hivi: na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu. Sikiliza nikwambie, naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akiongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Kumbuka Yesu hapa alikuwa yuko nyikani amefunga siku 40. Sawa sawa. Lakini huko kufunga kwake alijaa Roho Mtakatifu. Alikuwa amejaa Roho Mtakatifu na akawa anaongozwa. Ngoja nikwambie, ukitaka kuongozwa na Roho Mtakatifu lazima ujae. Yaani huwezi kuongozwa na Roho ambaye hujajaa. Maana yake Roho asipojaa ndani yako, mwili wako utakuongoza. Lakini unapojaa Roho Mtakatifu, pale ndipo ambapo Roho anapochukua nafasi. Na hicho ndicho kitu ambacho kinatokea kwa Yesu hapa. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu, alirudi kutoka Yordan akiongozwa na Roho. Sawa sawa. Muda wa siku 40, unapojaa Roho ndipo utaongozwa na Roho. Ukiwa mkavu, Roho ndani ya muamini ni kumtia nguvu za kiroho kila siku. Yaani kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya muamini ni kukutia nguvu, sio tu kukuimarisha peke yake, anakutia nguvu. Sasa nguvu ni zaidi ya kuimarishwa. Tuko sawa sawa? Anakutia nguvu. Na ukasoma sasa Waefeso sura ya 3:13 mpaka ile 16, andiko ambalo tulilisoma lile, unaona hapa, unaona tukisoma ule mstari wa 16 kama awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake, 16, kufanywa imara kwa nguvu. Hapa kuna maneno mawili. Neno la kwanza kufanywa imara, lakini neno la pili kwa nini? Kwa nguvu. Kwa hiyo maana yake nguvu na imara ni vitu vinavyoenda pamoja. Tuko sawa sawa? Tunafanywa imara kwa namna gani? Kwa nguvu. Kwa tafsiri nyingine ya kufanywa imara maana yake ni kutiwa nguvu. Ni kutiwa nguvu kuweza kufanya kitu ambacho tulikuwa hatuwezi kukifanya. Nakupa mfano halisi. Unaona wanafunzi wa Yesu. Yesu anawaagiza mtakuwa wavuvi wa watu. Amekaa nao miaka 3.5, wakafanya huduma wote pamoja. Na Yesu anapoondoka anawaagiza, tangu sasa hamtakuwa wavuvi wa samaki, mtakuwa wavuvi wa watu. Kitu gani kilichoendelea? Wanafunzi wa Yesu walijikuta wamepata matatizo makubwa matatu. Kwanza, watu wao walikosa mwelekeo. Hawakujua waelekee wapi, kwa sababu hawakuwa wamejazwa Roho Mtakatifu mwenye kuwapa mwelekeo. Kweli Yesu amewaambia, lakini hawakuwa wamejazwa ili kuwapa mwelekeo. Lakini mbili, watu hawa walijifungia mahali kwa uoga. Hawakuwa wamejazwa Roho Mtakatifu mwenye kuwapa nguvu ya kupambana na upinzani. Lakini jambo la tatu, watu hawa walirudi kuvua samaki, kitu ambacho Yesu aliwakataza, mnatakiwa muwe wavuvi wa nini? Wa watu.
Ndipo sasa unaona kitabu cha Matendo ya Mitume kinatokea kwa ajili ya kutatua tatizo hilo. Tuko sawa sawa? Unaona inatokea, na ukisoma Matendo 1:8 anasema nanyi mtapokea nini? Nguvu. Tuko sawa sawa? Mtapokea nguvu akisha kuajiria Roho Mtakatifu juu yenu. Sasa kupokea nguvu maana yake angesema nanyi mtaimarishwa. Tuko sawa sawa? Nanyi mtaimarishwa, mtaimarishwa baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Na hicho ndicho kitu kinachowatokea unaposoma sura ile ya pili, Roho Mtakatifu anawajaza. Unaposoma sura ile ya tatu, matokeo ya kuimarishwa, matokeo ya nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye Matendo 1:8 yanaanza kujidhihirisha. Roho Mtakatifu anakutia nguvu. Tafsiri ya tatu, muda wangu uniishia, nimalizie pale. Tafsiri ya tatu. Tafsiri ya tatu ya kuimarishwa, tafsiri ya tatu ya neno kuimarishwa inasema to be renewed. To be renewed. Sasa renewed maana yake nini? Maana yake ni kufanywa upya. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo unapoimarishwa maana yake unafanywa nini? Upya. Unawekwa, unakuwa upya. Ulikuwa mlegevu, sasa unakuwa mpya. Unafanywa upya. Unaposoma Wakorintho wa pili sura ya 4 ule mstari wa 16 unasema kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo thabiti zaidi. Ukiona hii madhabahu hapa inatikisika, hapa inalegea, lakini ili madhabahu iwe imara inatakiwa inaimarishwa. Ikiimarishwa haiwezi kutikisika. Kwa hiyo hatulegei. Ndipo anasema kwa hiyo hatulegei. Unaona madhabahu inalegea, lakini ukishaimarishwa hautalegea. Kwa Bwana hautalegea, utafanywa kuwa imara. Mpokee Roho Mtakatifu, jazwa na Roho Mtakatifu ili uwe imara. Siku zote uwe imara, hautatikisika. Utakwenda mbele na kama utakuwa kama mlima Sayuni ambao hautatikisika. Ujapopita katika mambo yote, katika mambo yote yaliyo magumu, hautatikisika. Hiyo ndio kazi, huyo ndio Roho Mtakatifu katika maisha ya waamini. Mungu akubariki kwa kufuatilia somo hili. Kaa hapo hapo, usikose siku ya kesho mwendelezo wa sehemu hii ya siku ya leo. Asante sana.
Ongeza makofi kwa Bwana.